In United States of America, they've passed a lot of the president, but the 44th president, the one with African nature, the one with East African nature, and the one who is from Jaluo tribe from Kenya, Mr. Barack Hussein Obama, has become most popular and famous and loved president ever happened in America. Today in a City Solar, I would like to tell you about Barack Hussein Obama, the full history and the full story of his life in general.
4 years ago, the cynics said that young Americans were apathetic, that you didn't care about the direction of this country or have what it takes to change it. But that's not what I saw. You proved them wrong by helping to build a movement for change. And a lot has happened since then that you should be very proud of.
Leo katika City Story tutakwenda kumwangalia Barack Hussein Obama, historia ya maisha yake, alikozaliwa, elimu yake, safari yake ya siasa na ilikuwaje akawa Mwafrika wa kwanza kuongoza taifa kubwa kiuchumi, taifa kubwa kisiasa na taifa kubwa kisilaha, taifa la Marekani maarufu kama United States of America. Kabla hatujaendelea na stori yetu, kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, basi nitakuomba usubscribe ili uweze kupata video zetu wa kwanza kabisa pindi zitakapotoka. City Stories. Barack Hussein Obama ni mtoto wa Mzee Hussein Obama, Mkenya huyo ambaye alizaliwa katika mkoa wa Nyanza nchini Kenya na alikuwa ametokea kabila la Wajaluo nchini Kenya. Hussein Obama alifanikiwa kwenda masomoni nchini Marekani, ndipo alipokutana na binti wa Kimarekani mrembo na mzuri sana aliyekuwa ni mzungu aliyeitwa Anne Dunham, na mwanamke huyo alifanikiwa kupata mtoto wa kiume aliyeitwa Barack Hussein Obama. Barack Hussein Obama anayekadiriwa kuwa na miaka 61 kwa sasa alizaliwa katika jiji kubwa nchini Marekani liitwalo Chicago, mitaa ya Honolulu, Hawaii huko Marekani. Jambo la kusikitisha ni kwamba kwa kipindi hicho ndoa ya Mwafrika na mzungu ilikuwa bado haijahalalishwa na hairuhusiwi. Mzee Hussein Obama ambaye ni babake wa Barack Obama aliondoka na kurudi kwao Kenya na kufariki mnamo mwaka 1982. Mama yake Obama alifanikiwa kupata mchumba mpya kutokea Indonesia na ndipo alipoolewa naye, wakaondoka kuelekea Indonesia pamoja na mtoto ambaye alikuwa ni Barack Obama. Mnamo mwaka 1971 ndipo Barack Hussein Obama alirudi nchini Marekani kwenda kukaa na babu yake ambaye alikuwa ni baba mzazi wa mama yake aliyeitwa Annie Dunham. Annie Dunham ambaye ni mama yake Barack Obama alifariki mnamo mwaka 1995 na kumwacha Obama akiwa peke yake na babu yake. Barack Hussein Obama aliendelea kuishi katika nchi ya Marekani huku akiendelea na masomo yake, ambapo alihitimu mafunzo yake mwaka 1993 katika chuo cha Columbia na ndipo alipojiunga na chuo cha Harvard University, chuo kilichokuwa kikihusika na sheria. Barack Hussein Obama, nyota yake ya uongozi ilianza kuonekana katika chuo cha Harvard University alipochaguliwa kuwa rais wa jarida la Harvard Law Review. Je, wajua Kuishi Indonesia na baba wa kambo kwa Barack Obama kulimletea matatizo na shida kipindi anagombania nafasi za uongozi katika taifa la Marekani, ambapo walidai kwamba alivyoenda huko alibadilisha uraia na kuwa Muindonesia, wengine wakadai hakuwa Marekani, alikuwa ni Mkenya. Lakini Barack Obama aliwashika watu fikra zao kulingana na uwezo wake mkubwa wa kutoa hotuba kali na zenye kuvutia.
Latino, Asian, Native American, young, old, gay, straight, men, women, folks with disabilities, all pledging allegiance under the same proud flag to this big, bold country that we love. That's what I see. That's the America I know. I do have one final ask of you as your president. The same thing I asked when you took a chance on me 8 years ago. I am asking you to believe, not in my ability to bring about change, but in yours. Yes, we can. Yes, we did. Yes, we can.
Mnamo mwaka 2004 Barack Obama alichaguliwa kuwa seneta wa jimbo la Illinois, ambapo mwaka 2008 alichaguliwa rasmi kuwa rais wa Marekani na kuapishwa Januari ya 2009, ambapo katika uongozi wake Barack Obama aliweza kuwadhibiti magaidi wakubwa akiwemo Osama bin Laden kutokea Iraq. Akiwa mshindi kutokea chama cha Democratic akimwaga John McCain kutokea chama cha Republican. Barack Obama alipewa tuzo ya amani ya Nobel baada ya kuwa mwanadiplomasia mzuri. City Stories. Jambo la kufurahisha na la kuvutia kwa Barack Obama ni kwamba alifanikiwa kumwoa mpenzi wake aliyeitwa Michelle Robinson tangu wakiwa vijana wadogo kabisa kabla hajafikia mafanikio na kufunga naye ndoa. Ama kweli kama wanavyosema wahenga ama Waswahili kwamba usimbadili kwa sababu sio type yako, bali tumia pesa ulizozipata ukitafuta naye kumfanya awe type yako. Michelle Robinson almaarufu kama Michelle Obama aliendelea kuwa mwanandoa na Barack Obama na kuwa first lady katika nchi ya Marekani. Barack Obama na Michelle Obama walifanikiwa kupata watoto wadogo wawili wa kike, Malia aliyezaliwa mwaka 1998 na Natasha aliyezaliwa mwaka 2001 maarufu kama Sasha. Wazungu wanasema tena, don't change her because she is not your type, but use your success and the money you have got to make her your type. Barack Obama alidumu kwenye uongozi kuanzia mwaka 2009 mpaka mwaka 2017 alipouachia uongozi kwa Donald Trump. Uliko nami Luckily King all the way from City Elder Media.